Mungu kila nikienda huku nikienda huku nahangaika, nikawa sielewi. Mwaka 2007 na 17 nikawa nimepata mwanaume, nikawa naishi naye, nikabeba ujauzito. Nilipobeba ujauzito, siku nilivyoenda Muhimbili kujifungua, kuna kitu kilitangulia kwenye uzazi mbele kama nyama, yaani mtoto hakutoka. Bahati nzuri madokta walinisaidia wakamtoa yule mtoto. Maisha yangu yakawa hivyo, mguu kawa umeparalyze, mkono, kichwa upande kinauma. Mwaka 2019 nikateguka mgongo, nikawa natambaa. Nilipotambaa tambaa, ndugu zangu wakanifuata, wakanipeleka nyumbani Ndalambo. Kule Ndalambo wakawa wamefanya mambo mambo yao, wakamjua yule aliyenitupia majini, wakamfuata, akawa amekimbia. Alipokimbia mwezi wa 4, kwa sababu yeye ni mwalimu, alirudi. Nikakutana na Martha hapa, akaniambia twende kwa mtumishi atakusaidia. Kwa hiyo nina wiki toka nije hapa.
Haya. Yaani ilikuwa inakuja kwaje ukilala?
Nikilala kuna watu walikuwa wanakuja wamevaa nguo, yani nguo upande nusu, alafu mbele kuna damu na mishumaa wameshika. Kwa hiyo yani ikifika usiku nilikuwa naogopa, najitahidi napiga stori na wenzangu mpaka saa 7, lakini hata nikiwepo nimekaa nilikuwa nafuatwa hivyo hivyo, wananikaba.
Miaka 11.
Miaka 11. Vile vile jana nilipoombewa pale, wadogo zangu wako wawili, nilienda kwa mdogo wangu mwingine pale nilipofikia sikulala. Yule mdogo wangu hajalala, amekimbilia kwa jirani, walinifuata tena wakanikuta mimi sipo.
Wamemfuata?
Wamemfuata.
Hajalala.
Hajalala, ameenda kwa jirani.
Sema fire!
Alipoenda kwa jirani nikamwambia kule nilikoenda nimelala, tena nimelala kwa amani. Nikamwambia twende kanisani, akaniambia sijajiandaa. Basi nimemwacha mimi nikawa nakuja kanisani. Kwa kweli namshukuru Mungu, Mungu wa mali hapa amenitendea.
Amen. Hebu subiri kwanza. Pengine ulikuwa unasema unabweka kama mbwa.
Nilikuwa nabweka kama mbwa, nikianza kubweka naweza nikaanza kukimbia. Yaani chupa sizioni, zinaweza zikanikata miguu naenda kushoto.
Hata wakati anakuja walipogundua anakuja wataka mpigize na ajali. Hebu sema chanzo ni kuna mtu alimtongoza hapa akamkataa. Mnaelewa? Wewe umewakataa wangapi? Kuna mambo tumeshangaa kwamba eti yeye alipotongoza huyo mtu kamkataa. Alafu alimsindikiza na pikipiki kutoka Ndalambo mpaka Tunduma, wakati wewe unakwenda Dar es Salaam. Kwa alifungua begi yake akachukua chupi nyeusi kwa yake ya ndani, akamfunga kizazi. Alafu kizazi chake wamebadilisha, wameweka cha mwanaume. Mmesemaje? Wameweka cha mwanaume, alafu yule bwana akamtoa Freemason. Nikifungulia kilipo hapo utaisikia. Washamtoa kwa Freemason. Kwa kila kilala lazima waje wambebe miaka 11. Wakasema upande huu wameweka kuku la kifafa. Pepo huku kwenye kiuno kuna joka. Kwenye mkono kuna kitu kingine. Kuna kitu kama bwea. Kisha anakuwa anabweka kama nini? Kama mbwa. Hapo jamaa alimwendea kwa mganga wapi? Malawi. Hapo mdada kwa anatapika kwamba huyu mtu, huyu dada tumemwekea jini la umasikini. Jini? Nikabaki nashangaa kumbe wakuwekea jini la umasikini, ukizaa watoto nao ile jini sasa inafanyaje? Wewe chako libaka kulala kueleza. Wameamka. Nimekwambia kabla ya kufanikiwa naenda kueleza kwanza hii. Wamewekea jini la umasikini.
Hebu eleza sasa, utaeleza hifadhi sio utaeleza. Eleza tena eleza.
Nilikuwa nikifanya biashara, naweza nikachukua mzigo Tanga nikipeleka Songea, tunaweza tukawepo watatu. Tumechuma machungwa shamba moja, kila mtu na kenta yake. Tukifika Songea, wenzangu wanauza, vya kwangu vinaoza.
Tena endelea ulivyofanya biashara.
Nikienda nikabadilisha biashara, nikaenda Mtera. Nikawa nachukua samaki wabichi, napeleka Dar es Salaam. Nikifika kule samaki yote wameoza funza. Mpaka madalali wananiambia, hebu chukua shilingi 2000 nenda feri ukaoge katikati ya bahari. Naambia siwezi. Yaani ni mambo mengi nimefanyiwa. Yaani nimehangaika, nimehangaika ni miaka mingi mpaka nimeamua nirudi nikae tu basi.
Haya. Hana. Kwa hiyo chupi tu mtalibeba kamkata. Sawa? Sawa. Kwa hiyo ikaonekana kwamba akifanya biashara ndio hivyo. Msumbiji ulikuwa unapeleka nini Msumbiji?
Vitenge.
Na vile ikaendaje?
Yaani vile vitenge nilipofika kule vile vitenge nilisambaza ili nianze kuwapitia kila siku wanipe yani hela za kule mishikashi. Yaani ikatokea bahati mbaya ndo kipindi kile Magufuli naye akasema sijui watu warudi. Kwa hiyo watu wakawa wamekimbia na hela zote. Yote wakaniambia ni majaribu na mikosi toka ulikotokea haijawahi kutokea. Nikarudi mikono mitupu na tena tulichapwa.
Alafu na nauli kila kienda kwenye biashara na mtaji wa milioni 2 akienda ni bidi achangiwe nauli za kurudi. Ni kweli?
Ni kweli.
Pepo la umasikini, jini la umasikini na kunyafua nyafua wewe.
Naona maneno hajamkuta mwenyewe. Tulimwekea jina la umasikini, lakini chanzo alimkataa mtu. Ndio maana wanawake, mtu akikutaka kumkataa anakuambia miguu yote ya kushoto. Wewe ukafikia ameenda kulala. Wanawake amka. Haya, no.
No. Huyu mwingine yani ni wa Dar es Salaam nilipokuwepo naye, aliponiona nimebadilika nimekuwa ni mwanaume, alikimbia akaenda Moshi. Alikimbia moja kwa moja, yani nilivyomkosa mtoto akaona tena maumbile yamebadilika. Kila nikifanya biashara yani sifanikiwi, alinikimbia.
Unasikia wanaposema maumbile yakabadilika, maana wanasema tulimbadilishia kizazi. Ukitaka kwambia baada ya maumbile kubadilika kuwa jinsia ya kiume.
Yani maumbile yangu yani ni maumbile ya kike, lakini nikichuchumaa maumbile ya kiume. Nikinyanyuka maumbile ya kike.
Nani na wewe mtu kama wewe? Kwa nini ulimkataa mtu?
Sema nakata kila mwanaume mwenye majini aliyenitupia jini la umasikini, aliyenitesa, waka moto, rejesha kizazi changu, rejesha kizazi changu, rejesha nyota yangu katika jina la Yesu. Sema fire, sema rejesha, sema rejesha.
Nimewekewa wembe, hicho ndo kinauma. Wamepigwa vibaya mno. Wengine walikuwa na maisha ya Dar es Salaam wamerudi wako kijijini, hawana hata mia, hawana hata pa kulala.
Unatakiwa uwalete. Wewe unapohama hapo kwenda Dar es Salaam, si kwamba ameingia uchumi wakati. Wanamrudisha sasa, kumbe kuna madhabahu inanena.